Katika ufunguzi wa mafunzo hayo kwa manaibu wasajili wa mahakama pamoja na watendaji wa mahakama, Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mustapha Siyani akatumia nafasi hiyo kuwataka wafanye kazi kwa uadilifu.
Tumekasimiwa jukumu la kusimamia haki nchini na uhuru wetu ni kwenye kuamua juu ya haki za watu. Uhuru huo unapaswa kulindwa kwa kusudi la kujenga na sio kubomoa. Ni vema kila mmoja wetu akaheshimu na akaulinda uhuru huo, lakini pia la muhimu zaidi, heshimuni mipaka ya mihimili mingine.
Mafunzo hayo yanaratibiwa na Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto kwa lengo la kuwapa viongozi hao mbinu na nyenzo sahihi za kukabiliana na changamoto mbalimbali.
Tunaamini mafunzo haya elekezi ni mwanzo tu wa mafunzo endelevu ambayo washiriki hawa wataendelea kupata kama watumishi wa mahakama. Chuo kinaahidi kitaendelea kuyatayarisha kupitia programu mbalimbali za mafunzo kulingana na uhitaji kadri watakavyoendelea kutekeleza majukumu yao na kubaini changamoto katika maeneo ambayo yana uhitaji wa mafunzo.
Lakini nikiri pia kwamba niwapongeze na ninyi ndugu zangu ambao mmeteuliwa au mliojiunga na mahakama muda ambao sio mrefu. Ni jambo jema na uteuzi mlioupata ninyi ambao mmeteuliwa kuwa wasajili wasaidizi ni kielelezo kwamba mmepita lile tanuru, kwa sababu hamjapewa hizo nafasi kama zawadi. Sisi ambao tunakaa huko kwenye hivyo vikao tunafahamu joto la lile tanuru. Ni imani yangu kwamba hamtatuangusha, na leo mnanolewa tena kwa siku 5 hapa wiki nzima. Naamini kwamba mtatoka hapa mkiwa mmeiva zaidi.
Aidha, manaibu wasajili hao pamoja na watendaji wa mahakama wamesisitizwa juu ya kujinoa zaidi kwenye eneo la TEHAMA ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya kidunia kwa sasa. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.